Najua wasichana wengi sana wako nje sahii, ama wasichana wengi sahii walizalishwa na wakaachwa na wale watu ambao waliwazalisha, na minajili ya watu waliowaacha ili waliwazalisha wakawaacha, wengi wao 90%, I'll be telling you guys, 90% ya hawa jamaa wanatarajia wewe uteseke, lakini once wakikuona wewe una prosper, wakikuona wewe unajiendeleza na umejikubali kuishi na ule mtoto ambaye labda walitarajia kwamba utateseka naye. So guys, 8 good years, yani miaka 8 unatembea na mpango wa kando. 8 good years wewe unaishi na mpango wa kando wakati uko na mme wako ambaye amekuoa vizuri kabisa, na huyu mme wako amekuoa kwa sababu wewe ulikuwa umeolewa, ukazalishwa, ukaachwa. Ye akaamua akakuchukua, akakuweka, akakuambia kwamba wewe keti hapa, mi nitakupa kila kitu na wewe uwe mke wangu, na ukakubaliana na ikapita sheria kila kitu, ukaitwa bibi ya mtu na mwenzako naye pia akaitwa bwana wa mtu, na mukaishi kwa miaka ambayo imezidi miaka 10 kufikia mpaka saa hii. Lakini sasa hapa katikati, yule baba ambaye ulizaa naye ukaona si bora kumwacha peke yake, na haimaanisha kwamba yule baba ulizaa naye ama yule mwanaume ulizaa naye kule nje ati ni tajiri sana ama ni tajiri kumliko huyu hapa. No, just because of love. Sasa tunaanza kujiuliza, hii love ni ya ujinga ama hii love ni ya kipumbavu? So the story is like this guys, eh. Kuna msichana mmoja ambaye alikuwa shazalishwa na ishi kwao, msichana ambaye alikuwa mrembo sana, lakini sasa kwa sababu alikuwa amezalishwa na yule aliyekuwa amemzalisha akaamua ya kwamba haezi muoa, ataachana naye aishi zake pale kwao. Ikabidi kwa sababu ya urembo wake na tabia zake ambazo ionekana mtaani, kukatokea kijana ambaye akaamua kwa uwezo wake amchukue yule msichana ili amstiri, amuoe, waishi pamoja. Lakini sasa tatizo ni kwamba hakuwa yajua huyu msichana akili yake vile ilivyo. Kitu ambacho alikuwa yajua ni ile outlook yake ya kwamba ni mrembo na ana adabu, ama you pretend ya kwamba yeye ni msichana ambaye ako na adabu pale mtaani na hakuna hata mtu mmoja ambaye yajua kabisa huyu msichana ni muhuni. Lakini sasa ilipofika time alipomuoa, alipoishi kwa pamoja, wakajaliwa kupata watoto wawili, na yule mtoto mwingine ambaye alikuwa amezaa yule kijana mwingine ambaye alikuwa ashamzalisha akamwacha, akawa mtoto wa tatu. Huyu kijana alikuwa ashamuoa hakuona busara ati kumwambia kwamba mimi nitakuoa lakini huyu mtoto mpeleke, simtaki. No, aliamua kumuoa yule msichana pamoja na watoto wake wawili, pamoja na mtoto wake mmoja, na akajaliwa akapata watoto wawili. Kwa hivyo akakuwa baba wa watoto watatu. Yule kijana ama yule mtoto wa kiume ambaye alikuwa amemzaa mara kwanza, ambaye ni mtoto wa yule kijana ambaye alikuwa amemwacha kule nje, amemtelekeza, akamchukua kama mtoto wake na akamsaidia kwa kila jambo, akamfundisha, akamfanyia kila kitu, na maisha pale nyumbani akawa kwa mazuri, akawa hakuna shida yoyote. Lakini sasa tatizo ikawa huyu msichana kila akiomba ruhusa ya kwamba atakwenda kwao, yuenda keti siku 2 siku 3, mvulana akijua kwamba mke wangu ameenda salimia kwao, lakini kumbe maskini ameenda kwa mwanaume ambaye alikuwa anaishi na yeye pale kitambo, yani ameenda kwa yule mwanaume ambaye alimzalisha na akamwacha kwao. You can just imagine guys, mwanaume ambaye alimwacha, yani mwanaume ambaye labda alimpa mtoto alafu baadaye akamwacha ili aendelee kuishi, yani aendelee kuteseka, vitu kama hivyo. Saa hii ushaolewa, umepata stara, umeoleka, wewe ni bibi ya mtu, bado still kwa sababu uko na mtoto wa huyu yule kijana, wachukulia ni vizuri sasa wewe uende tena kule, uende ukaanze tena mahusiano na yule kijana wa kule, wakati huyu mwenzako hapo yajua wewe umeenda salimia kwenu, kumbe wewe umeenda msalimia babake mtoto wako ambaye ni mtoto wa kwanza. Sasa kila ukitoka, kila kitoka, msichana alikuwa na tabia kubeba watoto wake wote watatu, kusema kwamba tunaenda nyumbani ama tunaenda kwa visit, vitu kama vile, ama sema nachukua mtoto wa kwanza anaenda, kumbe anaenda mpelekea babake nani, babake huyu mtoto. So watoto wakija wanafikiria tu ni mtu tumeenda ishi tu nyumbani na nini, kumbe ameenda kwa kijana ambaye alikuwa ashazaa naye tayari. Unajua kuna stori zingine ni za uchungu mpaka ukijizileta hapo ukianza kuziongelelea, wallahi yaleta huzuni. Najua wasichana wengi sana wako nje sahii, ama wasichana wengi sahii walizalishwa na wakaachwa na wale watu ambao waliwazalisha, na minajili ya watu waliowaacha ili waliwazalisha wakawaacha, wengi wao 90%, I'll be telling you guys, 90% ya hawa jamaa wanatarajia wewe uteseke, lakini once wakikuona wewe una prosper, wakikuona wewe unajiendeleza na umejikubali kuishi na ule mtoto ambaye labda walitarajia kwamba utateseka naye, wao wakati nyingine wanasikia wivu sana, na kwa sababu wanasikia wivu, wanatamani wafanye juu chini, ili kama wewe uko kwenye ndoa, ile ndoa yako ivunjike, ili uendelee kuteseka. Haimaanishi ya kwamba ati ya kupenda sana ndio maana ya kufuatafuata, no. The thing ni kwamba yasikia wivu ile kuona wewe ulikuwa ni wake pale zamani, na sasa hivi wewe si wake, unashughulikiwa na mtu mwingine kule nje ambaye yeye labda mara ya kwanza alikuwa kumiliki Na yasikia raha na wewe. Lakini sasa baada ya kuwa amekuzalisha na akakuacha, huyo atarajia maisha yako iende hivi na hivi, yani maisha yako asiende straight. Lakini once akiona maisha yako yaenda straight hivi, huwa na wasiwasi na anajiona kambe kama watu mtaani watanionaje mimi, nilikuwa nao msichana sikuweza kummiliki vizuri, sikuweza kumshughulikia vizuri, mpaka sasa hii amechukuliwa na mtu mwingine yashughulikiwa vizuri, ama hata hajachukuliwa na mtu mwingine, yuko single lakini anafanya kazi zake vizuri, ameenda Saudia, ameenda Katari, amesafiri, ameandikwa kazi mahali fulani, yuko hapa Kenya, lakini maisha yake yang'ara, yuko fiti, yuko fresh, hajutii, hacomplain, haombi ombi. Wanaume wengi sana huwa wanatamani wakurudie, na kukurudia kwao si kwa watu wanakupenda sana. Laiti angekuwa anakupenda ile time alikuzalisha singekuacha ukahangaika, angekaba na wewe akavumilia na wewe maisha vile ambavyo kunaenda, mawimbi yapige ya bahari huku na huku, lakini kivyovyote vile asingekubali wewe akuache uathirike kule nje ama uathirike kule nje na waja wakuone kwamba unateseka. So guys, it's a lesson to be learned. Huyu msichana ambaye nakueleza story yake, nakueleza kwa utaratibu, nitarejelea tena kwa utaratibu. Wewe umeolewa na ushaolewa ukiwa na mtoto, na yule mtoto si wa yule bwana ambaye amekuoa. Yule bwana ambaye amekuoa anaishi na wewe zaidi ya miaka 8. Kumbe wewe nyuma ya pazia unatembea na mwanamume ambaye alikuzalisha mtoto wako wa kwanza na akakuacha, unatembea naye chini ya maji. Na imekuwa sasa ni mtindo wa kwamba baada ya kila miezi miwili, miezi mitatu, lazima kuna wiki, wiki mbili wewe utamwaga bwanako ya kwamba unataka kwenda kwenu, uende ukatembele kwenu. Kumbe kule kwenu utafika siku moja tu ukaage, utoke, uende kwa nani? Uende kwa yule kijana. Sasa wewe unaenda kwenu kwa sababu umezalishwa watoto watatu, unaenda na watoto watatu wote kwenu. Ukifika kwenu, hao watoto wawili ambaye ni wa yule mme wako halali ambaye unaishi naye, unawaacha kwenu. Unatoka na huyu mme mmoja, huyu mtoto mmoja ambaye ni yule mme mwingine kule kando ambaye alikuzalisha akakuacha, unaenda kwake, unaenda unaishi na yeye kwa wiki ngapi? Wiki moja, wiki mbili. Kule bwanako akijua kwamba wewe umeenda salimia tu nyumbani, unarudi very soon. Nafikiri mnaweza recall, you can recall how painful it is kwa yule mwanaume once akigundua ukweli. So msichana, mi nimemuuliza, as in, I was trying to ask because it was like there's A B C D A B C D. So mimi nimeuliza tu rahisi, swali rahisi tu kwa huyu msichana. Je, bwanako akijua, ama bwanako ambaye anakulelea sana, anakulea ambaye ni halali yako, akijua ya kwamba hii ndio tabia yako unaoifanya, wafikirie kwa akili yake atasikiaje? Na je, hata wewe kwa Mwenyezi Mungu pia mwenyewe wajionaje ukifanya kitendo kama hicho cha kwamba bwana ambaye alikuacha, alikuzalisha akakuacha, ukawa unahangaika, mwanaume mwingine akajitokeza akaamua kuchukua lile jukumu ambalo hata sikuwa lilikuwa jukumu lake, kwa sababu ya kulea mtoto ambaye si damu yake, lakini kwa sababu ya mapenzi yako akaamua kuchukua lile jukumu. Sasa hiyo ya kulea wewe, ya kulea na yule mtoto ambaye si wake, na yule watoto ambaye alipata akiwa na wewe, alafu bado wewe kwa akili yako unaona yule kule nje ndio bora, wewe wabidi uende kule. Mpaka sasa ukiulizwa na sasa mimi nimekuja kuuliza kati ya huyu ambaye unaishi naye ambaye amekuoa sasa ambaye ni halali yako na yule kule ambaye yuko nje, huyu akigundua akikwambia uchague kati ya yeye na yule kule nje, chagua yupi? Msichana anasema yachagua yule kule nje kwa sababu yule kule nje ana mapenzi zaidi ya huyu ambaye yuko ndani. Nikamwambia kitakuramba, kitakuramba. Just get to know. I'll give you one point, my fans, especially you ladies ambaye mmeolewa, mko ndani ya ndoa ama mshaachwa baada ya kuwa mshazalishwa. Mwanaume ambaye ametembea na wewe alafu arudi tena mara ya pili baada ya kwamba ashakuacha, ashakushit, amekuambia anakupenda ama anakubembeleza kwamba anakupenda, baada ya kwamba ashakuona wewe uko kazini ama baada ya kwamba ashakuona wewe hauteseki kama alivyotarajia kwamba akikuacha utateseka. Huyo si mapenzi amefuata kwako, ni mission amekuja kuccomplish. There's a certain mission ambayo anataka accomplish. Sasa hiyo mission before I accomplish, mpaka akisha accomplish, my friend, utakuwa umeachwa hapa chini kabisa. Utakuwa ashahakikisha amekumaliza finish kumalo kila kitu, amekuacha umehangaika hivi, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza kukutoa wewe kama uko kwa mume wako. There's no way that mimi nitakuja nitakwambia nakupenda wakati najua vizuri kabisa unaishi na mume wako, unaishi na mume wako na you are happily married. Siwezi nikaja kuambia nakupenda, lakini nikikuona uko kwenu umeachika, nikiangukia kukupenda nimekupenda.
But nikikufuata nikikwambia kwamba nakupenda na najua umeolewa, just get to know nakutamani, nikutumie, nikuache, I dump you. And that's how men are. Hivyo ndo wanaume wako sahii. So ni ujanja nimekupea, be careful. Najua wanaume watasema tumesopoa ujanja, na huo ndio ujanja huko. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.